Nikiwa club na kilevi, nikiwa town na kilevi, hata kiwa show na kilevi, okay, kilevi.
ZAIID yuko ndani hapa, tumezungumza naye session ya kwanza, ametueleza walau yale ambayo yeye ameyaona na ambayo yametokea pia, na now walau yeye atueleze pia ZAIID, kumekuwa kuna mambo mengi sana, mentality zipo za kwamba baadhi ya watu labda wamekuwa pengine wana chuki na kile ambacho ZAIID anaweza kuwa amekifanya. Hayo yote yameshazungumzwa, lakini pia ZAIID anaweza kutuelezea pia advantages ambazo ameweza kuzipata walau kwa kile ambacho ameweza kukifanya, kwa sababu sasa hivi umeingia kwenye rotation sawa, ambayo pengine haukuwa unaipata hapo awali. In the meantime pia naamini kwamba umezunguka sana kwa kupata shows, inawezekana ikawa labda ni za kawaida sana, lakini pia ni tofauti na mambo yalivyokuwa awali. Ambacho unaweza ukatoa as a lesson kwa watu ambao umekuwa nao unafanya nao muziki kwa siku zote, kwa sababu bado kumekuwa kuna malalamiko bwana, hivi unajua this and that na hivi na hivi. Kwa hiyo labda unaweza ukatoa alau fikra nini kimepatikana na nini kinaweza kufanyika.
Okay. Okay. Unajua mimi nimeingia kwenye rap game ama hip hop, lakini kabla ya kuwa hip hop nilikuwa mpenzi wa yani mshabiki wa miziki mingi tofauti.
Yeah.
Na kuwa hip hop haimaanishi siwezi kupenda kitu kingine au kufanya kitu kingine. Ni kama fundi tu ambaye anaweza kutia floor kati ya bati akatengeneza madirisha.
Yeah, most definitely.
Huyo anaweza kuwa fundi mkubwa kuliko ule fundi ambaye ana skills moja au skill moja, unaelewa? Mimi niwaambie watu, mimi ni mshabiki wa miziki mingine, lakini kuwa hip hop kwangu hakunikatazi mimi kucheza tabolingo, hakunikatazi mimi kuimba blues au kusikiliza blues au kucheza blues au kuimba mziki wa asili yetu mimi, au kuimba mziki wa Kizaramo au Kindengereko.
Yeah.
Kwa hiyo mimi mziki nauchukulia kama kazi, alafu kama kitu ambacho kinanifanya mimi niwe happy. Kuwa real ni kufanya unachokipenda. Watu wengi wa hip hop wana hiyo mentality kwamba ukiwa hip hop huruhusiwi kufanya jambo lingine lolote, we ni hip hop tu, kitu ambacho si sahihi.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo mimi niwaambie tu bwana, mimi I do music for money as naishi kupitia mziki, lakini pamoja na yote sanaa yangu haina limit. Unaelewa? Khaligraph anaweza akashusha bars kwenye bolingo, anaweza akashusha bars kwenye boom bap, anaweza akashusha bars kwenye trap. Huwezi kumsema Khaligraph eti sio hip hop kwa sababu tu kachagua kuchana kwenye trap ama ule mdundo wa Kilingala.
Okay.
Haikushushi credit kuimba kwenye mdundo wowote ule.
Sawa.
Yeah.
Nilikuwa na mjadala mmoja kwa kifupi sana, naweza tukamalizia hii. 2016, 2017 rap music iliamka sana and everybody ni kama vile ulikuja Darasa alifanya poa sana, Darasa amekuja akapotea ghafla, everybody is asking about him now, lakini hakuna ambacho tunaweza kukijua mpaka sasa hivi, pengine anajipanga na vitu kama hivyo, but ni kama vile wewe ni mmoja kati ya watu wachache ambao walipokea kile kijiti cha Darasa kwa watu wa rap, na wewe at least umeweza kumaintain ile 2017 kwa kuleta wowowo na ukakaa kwenye map.
Yeah.
By the way, other artists wa rap bado wameendelea kustruggle sana, na tuliamini kwamba 2000 kuanzia hiyo 2016 pengine tungeweza sasa kuleta usawa wa genre kwamba rap music ilikuwa inaendelea kupigwa sana, so rotation inapungua pale ambapo wakali wanapungua.
Yeah.
Tunaweza tukasema okay, wewe labda kuna weusi and some other cats ambao wanaendelea kuna nini. Sasa sijui unatazamaje, tutaweza kurudi tena kama ambavyo at least miaka miwili tulivyotishatisha watu wa rap kidogo hapo?
Mimi naona kwanza tunatakiwa kuwa na upendo sana as a hip hop artist ama rap artist. Unajua kitu ambacho kinazorotesha huu mziki pia ni watu tuna chuki tu za ambazo hata hatuelewi, kwa sababu kama mimi nimetoa wowowo pamoja na kwenda huko kote au kupata nafasi kubwa sana, watu wa rap baadhi wana diss, unajua jamaa kafanya nini, lakini ukisikiza hizo track zao wanazozitoa ni mbaya, wakati mwingine haziwezi kugusa hata skill ya uandishi wa wowowo, unaelewa?
Yeah. Wana diss. Yeah.
Mimi naona tuwe na love ya kutosha sisi wenyewe, hata kama tunadisiana, tudisiane in a way ambayo ni, unaelewa, ni game ki game game kwamba mimi mkali, hizo ni kawaida, lakini tusiwe na chuki binafsi za hivyo nini, tupeane michongo, tuvutane, tushikane, ili tukienda tunaenda pamoja.
Okay. Alright.
Yeah.
Sawa. ZAIID, asante sana. Mimi naamini tuna mengi sana ya kuzungumza, lakini kwa leo acha tumalizie hapa kutokana na muda wetu. Nakupa 60 seconds nyingine kabla tujamalizia na picha, sawa eh? Session ya pili ya ZAIID anapiga paski nasa ya pili hapa kabla tujamalizia na picha. Let's have kwanza hizi 60 seconds. Here we go.
Ships of an alien source are approaching from the sky. Radio has been attempted but cannot be established.
Yeah.
Instructions are to prepare for an attack by an unknown.
Aha.
Here we go. Let's go.
Yeah.
1 2, nilikuja kuwa na boom bap leo lakini so far so mbaya.
Let's go to trap leo, twende.
Yeah, Skiza, yeah, sipigi chuma, piga chuma uje unilinde bouncer, mwili na uanika mithili pombe za bouncer.
Whoa.
Zaidi umekonda, kama vipi kausha, wanasema vingi machizi ili wapande dausa, mara mla powder, mara utangoja kunene
Whoa.
na wako lauda, natoka kipapa kichapana kitapana, tuna kama papa na mwili wa kidagani kisha vaa na waka kwa kila taa, wananishangaa mchizi navyotaka sifa saa kimbao mbao mizao lao, wana afya ndogo na hiki ndo kibao chao.
Whoa. Whoa.
Peter Dito swag, Peter Dito swag, Peter Dito swag.
Peter, Peter, swag, Peter, Peter, swag. Here we go. Okay.
Okay, kimbao mbao. Mini no mahikasha train, silly ganja na si cocaine, si my cane me Obama main, kama hamti mi na leta pain za
Okay. Bana umetisha sana bana. Bana jamaa bana amekill. Amekill bana, au sio? Alikuwa hajapenda hii trap lakini ameitendea haki pia.
I
Kwa hiyo umetisha sana bana. Congratulations. Nitakualika wakati mwingine basi zaidi.
bless, bless, I.
Basi sawa. Omi Crazy iliachie picha ndio la mwisho leo kulisikiliza. Asante sana.